Sana marais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa sana wanayoifanya kupitia TCRA, UCSAF na wizara zetu zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi imefanyika kubwa na tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa mafanikio haya. Ndugu washiriki, mtakubaliana nami kwamba matumizi ya TEHAMA yamerahisisha sana maisha katika nyanja mbalimbali, mfano kilimo na biashara, na pia urahisi wa upatikanaji wa huduma kama vile elimu, afya, maji, umeme na kadhalika.
Nitoe wito tu kwa vijana wale ambao walipatiwa mafunzo, lakini na wale ambao hawakubahatika kupata mafunzo, kutumia teknolojia hii ya mawasiliano na TEHAMA kupitia vifaa vyetu mbalimbali ambavyo tunavyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa wabunifu zaidi katika kuyafikia yale malengo ya serikali yaliyowekwa, kwa sababu vijana wengi hasa wale ambao tuko vyuo vikuu tukitoka tunakuwa hatuna mwelekeo wa ajira, nini tunaweza kuja kukifanya katika jamii. Kwa hiyo tuvitumie hivi vifaa, tutumie teknolojia hii katika kuhakikisha kwamba tunabuni vitu mbalimbali ambavyo vitatuwezesha sisi kujikwamua kiuchumi na hatimaye kuingia katika soko la ajira bila kutegemea ajira ambazo ziko serikalini.
Hata hivyo, ili kuboresha uendeshaji huo wa klabu za kidijiti, TCRA kwa kushirikiana na wadau wengine wa elimu, yaani TAMISEMI, Wizara ya Elimu, TCU na wadau wengine, kwa sasa tunaandaa mwongozo utakaoelezea bayana namna ya uanzishaji na uendelezaji wa hizi klabu za kidijiti katika shule za msingi, sekondari na vyuo.
Mambo fresh.